Fresh Code.
Yeah, ni Jumatatu tulivu, tunasema kwamba Blue Monday, ladies and gentlemen, popote pale ambapo unatufuatilia. Hii hapa inaitwa Wanaharakati TV, unaipata kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni Semoko to One platform ambapo tunakuletea zile story ambazo zina trendi kupitia mitandao ya kijamii. Unataka kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, just join up kupitia Wanaharakati TV. Na hii hapa inaitwa Fresh Code, pindi la kijanja town ambalo linakuletea ile story ambazo zinahusu ma celebrity wako, lakini pia vile ambavyo vitakuwa vikiendelea kupitia mitandao ya kijamii bwana, hapa atakuletea kupitia Fresh Code. Yo, mimi naitwa Jackson Jambe, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, ikawa imekaa safi kabisa. Yo, kupitia Fresh Code tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri Bongo, lakini pia tunavuka boda tunaelekea kule Unyamwezini, kitu gani ambacho kinaendelea? Yo man, stick around kupitia Wanaharakati TV na hii inaitwa Fresh Code. E bana, story yetu ya kwanza kupitia Fresh Code ya Vu Barnaba Classic. Yo, tunamfahamu kwamba jamaa ni mshikaji ambaye anatamba na albamu yake ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia digital platform mbalimbali. Nazungumzia social network, gara YouTube, Instagram, Facebook, lakini pia na maeneo mbalimbali. Tunafahamu Love Sound Different ni moja kati ya album kali kabisa ya kwake Barnaba Classic ambayo iliweza kuachiwa rasmi tarehe 16 katika viunga vya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Yo man, ni moja kati ya albamu ambayo inapatikana vichwa vikali. Nazungumzia wale wasanii wakali ambao wanafanya vizuri kabisa kupitia mapu ya mziki wa Bongo Flava. Namzungumzia Diamond Platnumz, Marioo, Mbosso Khan, Rayvanny, Vanny Boy. Yo man, amepata bless hapo ya kuwepo kupitia album ya kwake Barnaba Classic. Sasa watu wamekuwa na mengi sana kuweza kuzungumza kupitia albamu hii ya Barnaba Classic kwa sababu jina la Diamond Platnumz limekuwa first of all. Tunazungumzia nini? Limekuwa kwanza kwa kila kitu kupitia albamu hii hapa ya Love Sound Different ya kwake Barnaba Classic. Sasa watu wanauliza kwa nini Diamond, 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 Diamond kupitia album, wakati tunafahamu kwenye album wapo watu mbalimbali, lakini pia wameua kinoma noma kupitia album hiyo. Hapo mtu kama Marioo na ngoma ambayo imekuwa ni hit song Mario, moja kati ya ngoma kali sana ambayo inapatikana kupitia album ya Love Sound Different. Lakini pia mzuri ya ai mama jamani, mbona huyo mzuri ya moja kati ya album, moja kati ya ngoma kali sana ambayo inapatikana kupitia album. Sasa watu wana doubt, mbona Barnaba Classic kila interview everywhere ambapo atakuwepo anampa saluti ama big shout out Diamond Platnumz. How about Marioo atajisikiaje? How about Rayvanny Vanny Boy? How about Nandy, Rayvanny, lakini pia Mbosso Khan? Yo, Barnaba Classic bwana ameweza kuja na majibu bwana, kwa nini Diamond Platnumz anakuwa ni mtu ambaye anapata more respect kupitia albamu ile pale, kwamba kafanya kitu kikubwa kuliko wenzake ama ni kitu gani? Yo, huyo hapa Barnaba Classic bana. Barnaba Classic bwana, CEO wa iTable Sound amefunguka kuhusu Diamond Platnumz kuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha albamu yake inafanya vizuri. Anasema popote inapokwenda ujue kuna muhuri wa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond kunisapoti mimi mpaka album kuwa hapa sio jambo dogo kabisa. Yo mene bana, Barnaba Classic anahisi kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye amesababisha albamu yake kuweza kufika katika mapo ambayo this time inatazamwa, kwa sababu bwana anahisi kwamba Diamond ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kuwekeza more energy kuhakikisha albamu hii inakwenda mjini, lakini pia kuhakikisha kwamba Love Sound Different bwana ina sound different kupitia mipaka mbalimbali ya Tanzania. Yo man bwana, hiyo ni story ya kwanza kupitia zile ambazo zina trendi kupitia mitandao ya kijamii kibongo, kitu gani ambacho kina break up mitandao. Hiyo story ya kwanza ni kuhusiana na Barnaba Classic na albamu yake ya Love Sound Different. So walimwengu walikuwa na doubt, why bwana Diamond, why Diamond, why Diamond? Diamond zimekuwa nyingi sana kutoka kwa Barnaba Classic, especially pale akifanyia promo albamu yake ya Love Sound Different. So Barnaba ametusanua kwamba Diamond bwana amekuwa ni saini kubwa kuhakikisha kwamba albamu ya kwake Love Sound Different inafika mjini, lakini pia inazagaazagaa kupitia mipaka ya kimataifa. Nazungumzia Unyamwezini huyo.
Yo, we back again kupitia zile stories za kibongo. Story ya pili, kitu gani ambacho kime break up mitandao ya kijamii? Yo, stick around kupitia Fresh Code na mimi naitwa Jackson Jambele, busy money.
Unaonipa below, nataka nijua usiniumize roho. Wewe ndio kipenda roho, nimekuchagua wewe sabuni ya roho. Sipendi mambo ya kuwa pretender, call you later, I'm busy later. Mara niko kwa foleni na delay.
Yeah, man, we back again kupitia stories za kibongo kuangalia zile ambazo zinaendelea, lakini pia zina break up mitandao, zinafanya vizuri. Means hapa nazungumzia zina trend kupitia mitandao ya kijamii. And leo kupitia stories za kibongo we have Mimi Mars Chuga Queen. Yeah man, amekuwa ni moja kati ya mwanadada ambaye ana trendi, lakini pia anafanya vizuri kabisa kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Yo Mimi Mars, kitu gani ambacho tumekuja nacho leo kupitia Fresh Code hii hapa bwana. Mwimbaji nyota muziki wa Bongo Flava kutoka Mdee Music, msanii Mimi Mars ameweka wazi ujio wake mpya. Yaani ujio wake mpya ambapo utajumuisha nyimbo takriban mbili ikiwa na jina la Queen's Sounds. Mimi Mars ama Chuga Queen kama ambavyo anapenda kujiita amebainisha ujio wake huo mpya kupitia Insta story yake. Na furahi juu ya ngoma zangu mbili zijazo, ameeleza, akamaliza na hashtag ya Queen's Sounds. Mars anakuwa msanii wa nne kwa siku za hivi karibuni kutangaza kuja na ujio wa ngoma mbili uliojumuisha ngoma takriban mbili. Tunafahamu before Alikiba aliweza kutoa nao kuna mlipuko wa ngoma mbili, so akatu bless up na Tile, lakini pia Asali. Yo man, kuna mtu kama Zuchu naye pia aliweza kutoa nao ngoma mbili, ameshaachia ngoma moja ambayo kamshirikisha Adekule. So this time ametoa nao tena ngoma ya pili na kuja. Yo man, lakini pia tunamfahamu mtu kama Harmonize. Yo man, naye pia alikuweza kutu bless up kwamba ataachia ngoma mbili, ameachia ya kwanza inaitwa Leave Me Alone, lakini pia ya pili amefanya na Mnyamwezi inaitwa Abo, moja kati ya ngoma kali sana ambazo zinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Yo nao Chuga Queen namzungumzia Mimi Mars, naye pia ameweza kutu announce kwamba tutarajie kuona akija na ngoma mbili. Tunazungumzia ambazo ameweza kuzipatia jina la Sound Queens ambayo zitapatikana kupitia digital platforms za Mimi Mars. Yo man, bana, inakuwa vipi hapa? Unaweza kudrop your comment kupitia Wanaharakati TV. Wasanii this time bwana anaachia ngoma mbili. Si unanielewa kwamba means kwamba kuachia ngoma mbili ndio kitu pekee ambacho kitarudisha mashabiki kwa sababu umekaa benchi muda mrefu. Inakuwaje hapa? So drop your comment then nitakuja kutuambia ni kwa nini bwana this time bwana wasanii bwana anakuwa anaachia ngoma mbili. Yani project zao ukisikia msanii anaachia ngoma mpya ujue ni ngoma mbili, double release. Tunazungumzia kitu kama hicho hapo bwana. Yo mene bana, we signing out kupitia stories za kibongo. Tulikopo na Mimi Mars Chuga Queen. Yo ametu bless up kwamba tukae mkao wa kura kwa sababu anytime soon anakuja kutu bless up na ngoma mbili double release ambapo ameweza kuipatia jina la Sound Queens. Yo man, Sound Queens ni moja kati ya wadada ambaye anafanya vizuri. Tunafahamu ngoma yake ambayo ameweza kumshirikisha Mari O ina bam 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 kupitia speaker yo ina break up mitandao ya kijamii. Lala, moja kati ya ngoma kali sana ambayo kule Mnyamwezi Mari O ambaye inasadikika kwamba ndiye yo man, tushaelewana kupitia Wanaharakati TV na hii hapa inaitwa Fresh Code. Yo, ibaki again na zile ambazo zinafanya vizuri kabisa international. Ni kitu gani ambacho kinaendelea Unyamwezini mambele kule? Yo, stick around kupitia Fresh Code na mimi naitwa Jackson Jambele. We back again na zile stories za mbele.
Hey, hola, hola, eh. Baby, come closer. Come on. Nini?
Yeah man, we back again na zile stories za mbele. Tunazungumzia international, ni kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii, kitu ambacho kina break up international. Nazungumzia Unyamwezini. Yo man, bana, Unyamwezini bwana, tunayo story ambayo inamhusu Asake Music. Yo man, star muziki kutoka nchini Nigeria, Asake Music adai kuuza tiketi zote za show yake ya kwanza huko London kwenye ukumbi wa 2 Academic Brixton wenye uwezo wa kuingiza watu takriban 4,921 kwa ndani ya dakika 5 pekee toka zilivyotangazwa kuuzwa.
Asake Music anatarajia kutumbuiza kwa siku tatu ndani ya ukumbi huo kuanzia Desemba 11, huku tiketi za Desemba 11 tayari zimekwisha malizika. Yo man, Asake Music design kama anatu announce kwamba ebana amefanikiwa kuuza tiketi ambazo katika ukumbi ambao una capacity ya kuingiza watu takriban 4921, lakini Mnyamwezi ameuza kwa dakika 5. Yeah, man. Baada ya dakika 5 tu mshikaji ndio ameweza kuzitumia kuuza tiketi za watu 4921. Yeah man, big bonge moja la step ambalo Asake Music design kama ameweza kulieka rekodi fulani hivi ya kinyama kabisa, rekodi fulani hivi unyama kabisa. Sina doubt kwa wasanii wa Nigeria kwa sababu mziki wao bwana ugaibuni unatembea sana. Tunamzungumzia mtu kama Burna Boy, yeah man, ni mtu ambaye anaweza akapiga show nchi yoyote ile ambayo unaifahamu wewe na akauza, yani tukasema akafanya sold out kupitia tiketi. Lakini pia kuna mtu kama Davido, yo man, tunamfahamu mshikaji pia Obo huyo hapa mshikaji pia naye ambaye ana uwezo wa kuuza tiketi sold out. Lakini kuna Mnyamwezi Wizkid, Star Boy na amin. E bana, ni moja kati ya watu ambao wana represent vyema kabisa game la music kutokea kule nchini Nigeria. Yo man, jamaa ameweza kuuza kwa dakika 5. Yeah man. Unyama mwingi sana. We wish kwa wasanii wetu wa Bongo, mtu kama Harmonize, mtu kama Diamond Platnumz, Alikiba kuweza kufanya hatua ambayo ameweza kuifanya Asake Music. Yo man, bana, that's it kwa international. Tomorrow what can I say kupitia international. Baki na sisi kupitia Fresh Code.
On this side, what you say, what you say? Okay, my people for this side.
Fresh Code tunakuwa tuna story fulani hivi miayusho, si unanielewa? Yeah man, tunafahamu kwamba amapiano ni mziki kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, lakini umekuwa ni mziki pendwa sana katika nchi ya Tanzania, sio tu kwa wasanii wetu, lakini pia mpaka kwa mashabiki. Sio ni kwa nini mziki wanaupenda, sio kwa sababu yale madundo yake na vibe fulani hivi la kinyama. Sielewi, unaweza kwa drop your comment kupitia uwanja wa comment then tukaja kusoma kwa kile ambacho umeweza kutuandikia. Yo, hii inajizirisha kwa msanii kama Harmonize, ana ngoma nyingi sana za mapiano, anajikosha, si unanielewa teacher. Yo, mangoma kibao sana ya amapiano Harmonize ameweza kuya dropping. Lakini kuna mshikaji anaitwa Rayvanny, yo tunafahamu Mbosso Khan, Zuchu. Lakini this time bwana, story ambayo ina bang kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuonekana location wakishuti video ya ngoma ya kwake Constatich. Yeah, man, ni mshikaji kutokea kule nchini South Africa. Lakini tunafahamu kwamba hii ngoma ni featuring Diamond Platnumz, ameweza kupewa shavu kupitia ngoma hiyo hapo, yo man. Lakini kwa mdundo kionjo ambacho ameweza kukidropping kupitia Instagram ya kwake Diamond Platnumz, inaonekana kabisa new amapiano in town. Yo man, bana, that's it for today kupitia Fresh Code. Mimi naitwa Jackson Jambele. Tomorrow what can I say? Kitu kikubwa ni kubaki na sisi kupitia Wanaharakati TV kwa sababu unyama ni mwingi kabisa. Nyuma kamera Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima, tunang'aa sana kupitia kioo cha Wanaharakati TV. Yo man, we signing out.
Na jina na hela, napendwa na madem na masela, ongeza tumele tumele.